Unaitwa nani?
Mimi naitwa Nishai Mtombangile Kitwango.
Mtombangire Kitwango. Kwa hiyo mlikuwa mnatombangira Kitwango hapa.
Eh. Hamna. Tunapiga tu story. Unajua eneo likaja, unajua likasema
Nani alikwambia hili eneo la story?
sisi kasema hili ni kama poli. Kwa hiyo tukujua kama eneo la jeshi. Ndio maana hata nilipoenda kusoma pale ndio nikaelewa kama ile eneo la
Ah.
Mkuu, huyu hajasoma bango.
jeshi. Hapa nimesoma na nimeona kwamba pale eneo la jeshi sikujua, lakini mimi hatukuwa na nia mbaya.
Mlikuwa mnafanyaje hapo?
Hapo tulikuwa tunapiga tunazungumza zungumza tu tunazungumza zungumza.
Eh. Eneo la jeshi.
Ndio hatukujua.
Alafu nimekwambia cheka, sawa? Cheka, tabasamu. Nawe cheka. Eh. Sasa sikia.
Basi usicheke sana. Mama.
Eh.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Suzi.
No, Suzi. Mnapendana sana eh?
Sema jina la babako Suzi Kikoti.
Ah, Kikoti.
Naitwa Suzi Kikoti.
Nataka tuone, tuwaone.
Kwa alivyokuwa kwangu
Eh, mlikuwa hapa. Hizi zako eh? Ah, sawa. Hebu.
Nilikuwa punguza uzito tu.
Ah, eneo la jeshi uzito, unapunguza uzito.
Yaani alikuwa anapunguza uzito.
Nilikuwa punguza joto.
Tombangira Kitwango.
Ndio.
Eh, mlianzaje anzaje?
Sisi tulikuwa tumekaa, tulikuwa tunapiga tu story ya kawaida.
Eh. Eh, story.
Kwa hiyo tukaandika nani
Mm.
Se, kajitu
kaa
Nilikaa hivi
Ah, likaa hivi eh?
nikaa hivi
Sawa.
kajitu kalivaje dude lote hili bwana. Mbona kadogodogo sana?
Ah.
Tulilala kama ni koti nikaitupa kwanza hii koti, hapo nikatupa shati rusha huko
Ah, huko. Ah, rudisha kule kule. Nataka tuone mwanzo mwisho. Na hivi viatu hivi.
viatu
Eh.
Kwa hapa hivi.
Ah, hapo.
tulitupa hivyo kwanza koti nikatupa hapo nikalala
Eh. Ndio lilala hivi moja kwa moja.
ama kwanza nipiga
Yaani hapo ndo unapata starehe sasa.
aenda.
Na mama.